Kwa hivyo dada, ndugu katika Kristo Yesu, sikiza ujumbe wa Mwenyezi Mungu ukapate kuishi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ametuambia ni sharti tupokee. Haleluya. Ni siri ya Mungu Baba ya kila mmoja wetu kupokea au tunasema impartation, ama kupewa nini? Kupokezwa kile ambacho ni cha mchungaji. Bwana asifiwe. Ni impartation. Bwana asifiwe. Au kusema mantle from God's servant. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wewe ndugu dada katika Kristo Yesu, upokee ujumbe vile ulivyo. Unajua sisi wengine hatufuati vile Bwana amesema. Bwana asifiwe. Lakini wewe ulioko hapa leo hii, fuata ya roho, tuachane na ya mwili. Bwana asifiwe. Ni jambo ambalo pia mimi limenifurahisha zaidi kwa ajili yale mafunzo amenipokeza. Bwana asifiwe. Najua kuna wakati mwingine wa mambo unasema ni mambo magumu, lakini nitakusomea jambo moja uone ya kwamba kupitia Roho wake Mwenyezi Mungu hakuna jambo lolote lile hawezi kukupokeza. Bwana asifiwe. Nitasema kwa Kiswahili, inasema secret to receive spiritual impartation, mantle from God's servant. Bwana asifiwe. Wakati wote unapoishi dada na ndugu katika Kristo Yesu, na iwe umetumwa kweli na Mungu Baba, nitawaambia leo hii, na umetumwa na Mungu sio kujiwekelea. Bwana asifiwe. Yastahili ndugu au dada avune kitu kutoka kwako. Bwana asifiwe. Amen. Wakati wote wewe uishivyo, ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu na sio wa kujiwekelea, sio kujituma, ama sio ati hata mimi naweza. Bwana asifiwe. Mtu huyo hupokea kitu kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Utumishi sio ung'ang'anifu. Bwana asifiwe. Utumishi, if you think ni vita itafanya upokee, hautapata. Bwana asifiwe. Kuna unyenyekevu na sio kupimana. Haleluya. Na sio kupimana, na sio kusimamana, na sio ung'ang'anifu wa kusema hata mimi nikipewa nafasi nitafanya. Haleluya. Yesu Kristo ameishi na akakaa na mitume. Bwana asifiwe, ambao walikuwa hand picked. Petero, Yohana, Bartimayo, akina wana wa Zebedayo. Bwana asifiwe. Akachukua wale thenashara au wale 12. Bwana asifiwe. Na walikaa chini ya uvungu wa mabawa ya Yesu Kristo. Si eti kusema alichukia wengine wote. Bwana asifiwe. Leo hii dada na ndugu, mimi nataka kukupatia jambo wherever utakapoenda, hata kama utaishi katika hii kanisa, mara popote utaenda, yende ikusaidie. Bwana asifiwe. Ikiwa wewe huwa na vita na watumishi wa Mungu, leo hii koma. Bwana asifiwe. Nawapatieni ujumbe wa Bwana. Haleluya. Usiishi katika kifungo. Usiishi katika hali uko shimoni na Mungu ashakufungulia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Through seeing, kupitia kuona. Hallelujah. For as long as I see you, that I may impart to you some spiritual gifts for you to be established. Bwana asifiwe. Warumi 1, fungua. Tuangalie muone. Eti kupitia kuonana. Bwana asifiwe.
Mtumishi wa Mungu, maandiko imesema hivi, hatakuwa mtu wa maringo. Bwana asifiwe. Hatakuwa mtu wa kujiinua, hatakuwa mtu mpenda mali. Bwana asifiwe. Atakuwa mtu mkarimu na mtu mpenda watu. Bwana asifiwe. Sio mtu wa kuramba wengine visogo, ni mtu wa kusawazisha, na sio mtu nduma kuwili. Haleluya. Bwana asifiwe. Tutaingia kwenye soma kutoka 10 hadi Warumi 1:10 mpaka 11.
Ngahoyaga o hĩndĩ ciothe, sorry. Ngahoyaga o hĩndĩ ciothe kana hihi rĩu Ngai angĩenda ndaya gũteithio nginye kũrĩ inyuĩ hatarĩ kĩgiria. Nĩ ũndũ rĩ, nĩnyendete mũno tuonane na inyuĩ, nĩgetha ndĩmũgaĩre kĩheo o na arĩ kĩrĩkũ kĩa roho kiumanĩte na wega wa Ngai, nĩguo muongererwo hinya.
Amen. Soma kwa Kiswahili.
Siku zote katika sala zangu nikiomba nije kwenu hivi karibu, Mungu akipenda kuifanikisha safari yangu. Kwa maana ninatamani sana kuwaona, nipate kuwapa karama ya rohoni, ili mfanywe imara.
Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu Paulo, mtumwa wa Kristo, ananena hivi, na hili ndilo neno la Mungu. Siku zote katika sala zangu au katika kuomba kwake, nikiomba nije kwenu hivi karibu, Mungu akipenda kuifanikisha safari yangu. Bwana asifiwe. Ananena kuhusu kwenda kule wapate kuonana, vile leo hii tunaonana ana kwa ana, macho kwa macho. Bwana asifiwe. Haleluya. Angependa sana. Haleluya. Siku zote katika sala zake, nikiomba nije kwenu hivi karibu, Mungu akipenda kuifanikisha safari yangu. Kwa maana ninatamani sana kuwaona. Haleluya. Kwa maana ninatamani sana kuwaona, nipate kuwapa karama ya rohoni, ili mfanywe imara, so that you can be established. Bwana asifiwe. Mfanywe kuwa imara. Kwa hivyo kupitia kule kuonana kwa mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati mnakuja into contact macho kwa macho, Bwana asifiwe, na yeye mwenyewe anataka. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeye anataka kukuona, yeye anataka siji kukuona ili nikutoe makosa. Bwana asifiwe. Mtumishi awa yote, do you know, unaweza kuwa ni mtumishi umekaa hapo na hujui. Bwana asifiwe. Unajua unaweza kuwa na utumishi fulani na hujui, lakini kwa ajili ya maringo na vita vingi, you cannot even be able to impact hata roho kwa mtu fulani. Bwana asifiwe. Leo hii tunafunguliwa macho ya kiroho. Bwana asifiwe. Leo hii tunafunguliwa, kila mmoja wetu awe huru katika Kristo Yesu. Paulo anasema, kwa maana natamani sana kuwaona. Haji kuwaona ni salamu tu, lakini kuna jambo kupitia macho kuonana ana kwa ana. Bwana asifiwe. Nipate kuwapa karama ya nini? Ya rohoni. Nani anapeana hii karama? Paulo. Bwana asifiwe. Apate kuwapa. Hallelujah. Because Paulo amepewa power and authority ndani yake ya kurelease that spirit. Bwana asifiwe. Wale huwa na vita na watumishi wa Mungu katika kanisa yoyote ulimwenguni wote kwa jumla, wamekataliwa na Roho Mtakatifu. Wewe sio umeita huyo mtumishi, wewe sio umemfanya mtumishi. Bwana asifiwe.
Yesu Kristo anatembea na wale alitembea na wao 12. Bwana asifiwe. Na wote alipokaa na wao aliwapatia ugavi wa karama za Roho Mtakatifu, nguvu na mamlaka na uweza na utukufu, na mwenende mfanye hivi. Bwana asifiwe. Akarelease. Yeye ni Bwana, yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Na vivyo hivyo kwa wale mitume aliokuwa wakiwa wanafunzi wake aliowatengeneza waenende ulimwengu, kumbukeni aliwaambia nenda mfanye vivyo hivyo na mnifanyie wengine. Haleluya. Bwana asifiwe. So waliondoka wakiwa na nguvu na mamlaka na uweza na utukufu wake Mungu, waende watende vile vile Kristo Yesu alivyosema. Bwana asifiwe. Kristo Yesu alisema nendeni mkawaponye. Bwana asifiwe. Lakini sisi tuwaombaje? Njoo uponye. Si ni kweli? Na amesema nendeni mfanye nini? Mkawaponye, wawekeleni mikono wapate kupona, fukuzeni mapepo. Bwana asifiwe. Lakini hatukufanya vile na hatufanyi vile. Bwana anataka once umepatana na mtu fulani, hiyo karama, hicho kipawa cha Roho Mtakatifu, I'm supposed to impart it juu ya mtu fulani. Bwana asifiwe. Sio roho ya udanganyifu, sio roho ya wizi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu hata usikubali akuwekelea mikono. Haleluya. Sio maana imesema hivyo, do not be quick kuwekelea watu wengine mikono. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Huyo mtu aweza kukuweka roho ingine ambayo hukuwa nayo. Bwana asifiwe. Unafikiri watu wote utaka sababu umefanikiwa ufurahia? Bwana asifiwe. Sio watu wote ufurahia, na sio watu wote ufurahia sababu uko na mke na uko na bwana. Bwana asifiwe. Sio. Lakini huyu ndugu kupitia nguvu na uwezo wa Bwana wetu Yesu Kristo anasema natamani kuwaona nipate kuwapa sana, kwa maana natamani sana kuwaona, nipate kuwapa karama ya Roho ili mfanywe imara. Bwana asifiwe. Hallelujah. So that you can be established. Mpate kuwa imara, mpate kusimama vizuri, kwa sababu karama ya Roho Mtakatifu, bila Roho Mtakatifu ndani yako, dada na ndugu, you are doing nothing here. Hakuna kitu unafanya hapa. Ni kazi bure hata kukaa hapa na useme umetoka kanisani. Umebuni nini? Umebuni kitu gani? Bwana asifiwe. Kuna kuja tu na kuingia na kwenda. Nionekane niko ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, but you're nothing. Umebuni nini? Sio kuzungumza kwangu, sio kuzungumza kwako, sio hekima ambayo ni ya mwili. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni katika kuona. Eti kama hatungelionana singelipona. Bwana asifiwe. Yule jemedari akaenda kwa mtumishi wa Bwana, kwa Elisha. Bwana asifiwe. Nenda kwake. Na akamwambia, mwambie, haleluya, aende ajitoze ndani ya mto Yordani mara saba apate kupona. Bwana asifiwe. Mwambie, hebu angalieni, mwambie mtumishi wa Mungu, mwambie aende. Hata sio lazima muje into contact macho kwa macho. Bwana asifiwe. Mwambie aende. Sauti ile yake imetosha. Lakini sisi hupigana na hiyo sauti. Haleluya. Mtu anajaribu kukusikizisha jambo fulani ili uweze kuingiwa na yule roho ambaye ni wa uponya, roho yeye yule aliyetuma Bwana wetu Yesu Kristo afufuke pale kaburini. Bwana asifiwe. Through what? Kuonana. For I long to see you that I may impart to you some spiritual gifts for you to be established. Bwana asifiwe. Biblia ya Kizungu inanena hivyo. Haleluya. Kwa hivyo kupitia kuona, nimewambia, na kuonana huyo ndugu na huyo ndugu, akiwa yeye ako na utumishi Ule amewekwa na Mwenyezi Mungu atakupokeza kipawa hicho. Bwana asifiwe. Haleluya. Sisi hufurahi sana wakati ule tumesema hivi, kwa mfano, eti ukimpatia mtumishi wa Mwenyezi Mungu kikombe hata cha maji, naye Mungu Baba atakupatia kipawa cha huyo mtumishi ambacho Mungu hakusema ni kipi, sivyo? Hapa kuna ngemi, si ndio? Manake umejua sasa nimempatia nitapewa, sivyo? Hakusema ni kipi, lakini ndani ya moyo wako umeshakipokea, sivyo? In secret. Hasemi nitakupatia nini, lakini amesema kipawa cha huyo mtumishi. Hiyo gift ya huyo mtumishi nitakupatia. That is spiritual. Bwana asifiwe. Already imekuja kwako. Already imekuja kwako. Kwa sababu nini? Mungu utazama ule moyo wa kutaka kupeana. Haleluya. Ule moyo wa kutaka kutoa ndani ya umempatia. Si kusema acha niwapatie. Ushaanguka mtihani asubuhi na mapema wakati ulipiga blanket yako ukiamka. Bwana asifiwe. But already the mouth of God has spoken. Kinywa cha Mwenyezi Mungu kishaongea, ushatoa. Saa hii nikiwa na 200 au 500 na nimempatia ndugu fulani au dada fulani, sio yangu hiyo, nimempatia. Bwana asifiwe. Kwa moyo safi. Na yeye yule aonaye ile transaction ambayo imeendelea hapo katikati, anakuwa akubariki. Anabariki mpawa na anabariki aliyepeana. Manake mkono ule upokea, ati ule mkono ukunjuliwa na kupeana ni zaidi kuliko ule anapokea. Bwana asifiwe. Lakini kipawa kile nishampatia ni chake, naye Mungu Baba, sababu nimekunjua mkono wangu, ashanipokeza. Haleluya. Ule moyo. Na ndiposa unaona ya kwamba through kupitia kuonana tutapokea kipawa hiki cha Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunapoangalia hapo Ezekieli 2, Ezekieli 2. Bwana asifiwe. Yasema hivi, through hearing, kupitia kusikia, naye Roho Mtakatifu akaniingia. Bwana asifiwe. Akazungumza nami, to set me on my feet, kusimama. Bwana asifiwe. Hebu nisome hapo 2:2. Hebu soma 2:2.
Na hĩndĩ ĩyo anjaragĩria, Roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa, akĩndũgamia na magũrũ makwa, na niĩ ngĩkĩigua ũcio ũraria na niĩ.
Sorry, anza kwa number 1. Sorry. Anza number 1.
Nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, wĩrũgamie na magũrũ maku twaranĩrie nawe. Nake hĩndĩ ĩyo anjaragĩria, Roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa, akĩndũgamia na magũrũ makwa, na niĩ ngĩkĩigua ũcio ũraria na niĩ.
Amen. Soma kwa Kiswahili.
Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako. Mwanadamu, simama kwa miguu yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Nini ameamriwa? Simama kwa miguu yako, nami nitasema na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka mshike neno hii visawasawa. Mwanadamu, simama kwa miguu yako, Nami nitasema nawe. Kwa hivyo kuna amri inatoka mahala fulani juu ya huyu mwanadamu na kumwambia mwanadamu, simama kwa miguu yako. Bwana asifiwe. Stand still, inuka, simama, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, Roho akaniingia. Bwana asifiwe. So through hearing, kupitia kusikia kwa nani? Kutoka servant of God. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Naye aliposema nami, Roho akaniingia, akanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. But kabla kupewa hiyo command, simama mwanadamu, Bwana asifiwe, alikuwa hajasikia lolote. Haleluya. Lakini alipotii na akasimama kwa miguu yake miwili, ndiposa anenewe. Bwana asifiwe. Naye aliposema nami, Roho akaniingia. Bwana asifiwe. Haleluya. Roho akaniingia, akanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Haleluya. Kwa hivyo through hearing, kupitia kusikia kunako kutii. Bwana asifiwe. Kupitia kusikia kunako kutii. Bwana asifiwe. Kunako kuelewa, kunako kufahamu. Amri nimepewa gani? Simama mwanadamu. Be still, simama mwanadamu. Haleluya. Kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, Roho akafanya nini? Akaniingia. Bwana asifiwe. Kabla hajasema naye, Roho hakumuingia. Huyu anayenena ni nani? Is a servant of God. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Roho akamuingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Akamsikia yeye yule aliyesema naye, akapata kusikia vema zaidi hata kuliko mbeleni, kwa sababu already Roho ameshamuingia. Bwana asifiwe. Roho ashapita, Roho ashaanza sasa kuja kuadminister kitu ndani ya huyu mtu. Bwana asifiwe. Kuna kitu Roho anaanza kufanya kwa sababu yule mtumishi wa Mungu alimwambia, simama mwanadamu, nikwambie jambo ambalo hauko unajua. Bwana asifiwe. Ni jana tu dada alipokuwa akinizungumzia, yuko ndani ya nyumba, na tukakumbuka jambo la kitambo sana ambalo sitaelezea kwa kina. Wakati Mungu alipokuja akaninenea, Bwana asifiwe, akanizungumzia. Na alipozungumza, kabla sijatii, sikuwa na hilo jambo. Bwana asifiwe. Kabla sijasema ati nimeshakubali, hakuna chochote kile kilifanyika kwangu. Bwana asifiwe. Mpaka niwe in obedience, mpaka niwe katika hali ya kutii. Bwana asifiwe. Na nyumba yetu au nyumba yangu kwa jumla ilikuwa si kupigika, tulikuwa tumeshakuwa tumeenda chini kiwango chengine, watu walisema sisi labda ni wenda wazimu. Bwana asifiwe. Na hatutukani Mungu na hatuondoki kwa kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikawa kunena tu, lakini siku Mungu alikuja, nitaja kuwaonyesha siku moja hizo karatasi. Niko nazo nyumbani, niliandika miaka mingi imepita. Bwana asifiwe. Lakini aliniambia ni hata walio imesimama hivi. Haleluya. Bwana asifiwe. Akaja na akaniambia kile alinieleza kunihusu mimi na nyumba yangu. Bwana asifiwe. Sikusema la, sikusema hasha. Niliamka nikampasha habari mke wangu. Bwana asifiwe. Vivyo hivyo ndipo tuchape hii makaratasi. Niliamka usiku nikiwa na usingizi, nikaanza kuandika. Bwana asifiwe. Hiyo manuscript yangu bado iko hapo. Nikampigia sistangu Pauline, nikamwambia hebu nichapie hii kwa chapa.
Hii maandiko isije ikaondoke. Bwana asifiwe. Kwa sababu Bwana amesema, na hata dakika hii imesimama. Roho dada na ndugu haji kuingia kwako kisha akatoka, labda umhuzunishe. Karama ni kipawa, is a gift. Karama is a gift. Hallelujah. Na Mungu akishajicommit na atoe sauti yake aseme fulani nimekutendea, uende ufe ufufuke, wakupige wasikupige, hiyo promise ingalipo, haiondoki. You can call me names, unaweza kunifanya chochote kile unataka, but ile promise ya Mungu aliyoni promise still stands. Hallelujah. Hiyo ndio ubaya wa watu. Bwana asifiwe kanisa. Hata kile Mungu leo hii wewe na dada na ule mwingine amekuapia, hakuna ule atabadilisha. Sio wazazi wako, sio ndugu zako, na sio ukosefu wa mashaka. Kile Mungu amekuahidia, it stands still. Mpaka ifanyike. Akanifanyia vile vile. Dada alikuwa anakumbuka jana. Unakumbuka hii kama eh? And then mimi nikamwambia ndio, mimi siogopi. Juzi akaniambia walikuwa na maombi kanisani. Mimi sikuwa kanisani. Mimi hakuniambia jambo. Bwana asifiwe. Mimi hakuniambia kile mumeomba kanisani Wednesday. Mimi nilikuwa nimekaa tu nimevaa kabuti nzito kwa nyumba. Bwana asifiwe. But usiku wakati ule mimi naona ati mimi naugua, wakati huo ndio Mungu ananiletea vita. Bwana asifiwe. Pigana na hii. Pigana na hii. Na nataka kuambia nikiwa na ujasiri mwingi zaidi, Jehova ashatenda. What will do? Jehova ashafanya. Ati nyoka imeishi mahali fulani na ni nyoka ya mtu fulani, sitataja majina. Bwana asifiwe. Sitataja majina. Nikauliza watu, huyu nyoka ametoka wapi? We, huyu nyoka ni wa fulani na hatuwezi kumguza kwa sababu ukiguza utakutwa. Ni kama vile mimi usikia watu hapa alisemaje, niliona na macho wezi, lakini we siwezi sema nisikutwe. Watu wa Mungu, masikitiko. Mtu anapigwa pale, unasema siwezi kusema niliona ni fulani amempiga, lakini siwezi kusema joke ngoro. Kutwa. Huwezi kutwa kama tutasema. Bwana asifiwe. Be still. Uone mkono wa Mwenyezi Mungu. Hiyo nyoka nikaulizaji ati ni ya nani? Ni ya fulani. Fulani wa fulani eh. Na iko huku eh. Na ni mpaka nikienda karibu na niangalia na macho hivi. Yaani najua inataka kunilenga lakini iko mahali fulani na uishi hapo. So hiyo spirit, hallelujah, that spirit of deceit ndio inaongoza mahala fulani, ndio ina rule. Bwana asifiwe, sababu ni ya fulani na hakuna mtu anaweza kuiondoa. Nikaambia huyo mwanamke, hii ni sumu mbaya sana, unaona? Nakimbia nikalete hiyo mti, nitawaletea hiyo mti, nitawaletea. Ilikuwa ya jembe ya mamangu mwenda zake, mimi ndio nimeiweka hiyo jembe kwa nyumba. Bwana asifiwe. Nitawaletea muone hiyo mti. Jembe iko kando na mti iko kando, lakini ndio nilikimbilia. Nikamwambia huyo mwanamke, nataka uwe makini kabisa uone pale ataenda akienda kujificha, manake alianza kujikunjua. Na nikasema sijawahi ona cobra chatu ambaye ni mkubwa namna hii, brown Egyptian cobra, eti amekaa mahala kama hapa tambarare juu ya jiwe, yani awe akiota jua. Kwa hivyo yeye ndiye ameshika watu. Bwana asifiwe. Amekumbatia watu, watu wafikiri, people are in its grip. Bwana asifiwe. Watu wako kwenye mikono ya huyo shetani kwa sababu hawafikiri kitu chengine. Nikaenda nikaleta rungu, nikaweka jembe. Jembe lenyewe haikuwa na vile vijiti watu weka hivi, niliweka vijiko vyangu vya kula chakula, vijiko za goro sana, wacha niwaambie. Nikashindilia, nikagongelea, nikaenda na hiyo jembe. Yule nyoka niliharibu, niliua. Wakaniuliza, Wakaniuliza, wewe hauna huruma? Ehe, na nyoka mimi sina huruma. Mimi sinajua ni ya nani. Nikawaambia, nendeni mseme ni mimi. Kama mtaulizwa nani ameua hii, waambieni na usiogope, mwambie ni Gitia. Amen. Kwa hivyo hiyo roho spiritually haina nguvu sasa. Haina uwezo. You people, acheni muwe released in the name of our Lord Jesus. Bwana asifiwe. Na sasa hiyo nilikuwa naugua dada na ndugu. Bwana asifiwe. Mimi naugua, Bwana niambia maliza kabisa, kwa sababu haitafanya kazi hapa. Not where we are, not in our ship, not in our presence, and not where we are. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na nikawapatia kitambulisho yangu, mwambie ni mimi nimemaliza. Ni ya mtu fulani anaogopewa sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. He, batonyagi. Bwana asifiwe. Paka imekalia jiwe, yani jiwe iko na joto, sio huku. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Bwana anafanya. Haleluya. Nawe mwanadamu leo hii katika jina la Yesu Kristo, through hearing, Bwana asifiwe, tenda. Usisikie sauti ya Bwana ukasema hukuambiwa. Haleluya. Hiyo damu itakuwa mikononi mwako. Umeona, umesikia, lakini haukutenda. Bwana asifiwe. Tukazidi kusema, tulijadili tu jana, Roho wa Mungu kweli alitujaza kweli jana. Tumekaa tu bibi na mke tu. Mpaka kiwango Joyce anaamka kweli. Nasi alikwambia? Aliniambia nimekaa chini. Ndio. Yeah. Na si alisema. Kwa hivyo hakuna nini? Kaambia hakuna kuogopa. Bwana asifiwe. Sasa yeye alikuwa yeye ndiye aliona zaidi yangu mimi niliyoambiwa. Nikajua dada ameingiwa na roho huyu. Jana jana hapo mezani tumeketi. Bwana asifiwe. Nikamwambia hivyo ndivyo Bwana alivyosema. Nitakwambia jambo lingine. Wakati Bwana aliponichukua na akaniambia twende safari, njoo nikuonyeshe mapito ya wana wa Israeli. Haleluya. Nikuonyeshe mapito ya wana wa Israeli wakitoka katika nyumba ya utumwa. Hapa ndipo waliingia. Wanatengeza mafilamu ati maji yalienda hivi, maji haikwenda hivyo. Nikaambiwa maji haikwenda hivyo, anasema maji ilitengeza kama chungu juu. Bwana asifiwe. Na ikawa na light showers. Bwana asifiwe. Showers very light. Eti wakati unakimbia na unaenda hautakuwa na uchovu, manake ile maji ni kama kashawa. Tena ifanyi mavazi yako kuwa ni nini, ati kuwa wet. Bwana asifiwe. Hii ni jambo la maana zaidi. Akaniambia tupita hapa. Nataka kukuambia kitu moja leo hii dada na ndugu, nikufungue macho yako ya kimwili na macho yako ya kiroho. Bwana asifiwe. Pamoja na masikio upate kuelewa. Bwana aliponiambia simama, nami nikawa naogopa sana, nimemshika mikono yake kwa nguvu. Naona samaki wale papa wakubwa zaidi anakuja hapa na anasukuma maji. Aliniambia hivi, nikasema huyu ataniuma bwana. Akaniambia haiwezi, imeshikwa kwa nguvu za Mungu. It is held by the power of God. Mungu kama brother hajafungua njia mlango uguzwa, utaguzwa. Bwana asifiwe. Hauguzwi, hamguzwi. Bwana asifiwe. Hakika yote niwaambie dada na ndugu, ndani ya kanisa ya Victory, katika kanisa ya Victory kuna yule wale malaika tumepewa watutumikie. Bwana asifiwe. Each and every church, even the 7 churches in Asia. Bwana asifiwe. Kulikuwa na malaika wa kila kanisa. Mpate kuelewa leo hii. Amen. Mpate kuelewa leo hii. Hata kanisa zile 7 zilikuwa kule Asia. Kila kanisa Yesu Kristo alizungumza na malaika wa kila kanisa. Bwana asifiwe. So we have our own angels wanatutumikia. Just imagine ukiasi. Hallelujah. Bwana akaniambia tazama, Angalia nyuma yako. Nikaangalia, waona nini? Hakuna kitu. Na hapa chini hakuna kitu. Akaniambia njia hii njia imelaaniwa, haitapitiwa tena. Nataka muamke. Bwana asifiwe. Muwe na mwamko mpya, dada na ndugu. Nataka muamke, muwe na mwamko mpya. Bwana aliponiambia hii njia haitarudiwa tena, haitapitiwa tena, hakuna kitu kimemea. Bwana asifiwe. Akaniuliza, je, kama ni wewe unaweza rudi nyuma? Kamwambia siwezi rudi na sitarudi nyuma. Bwana asifiwe. Let me give you a portion leo hii. Wacheni wapatie patieni. Kupitia hilo jambo nikwambie nini? Ile shida dada na ndugu umepitia hautairudia tena. And we decree and declare the name of our Lord Jesus. Hautarudia tena. Kile kimepita kimepita. Bwana asifiwe. If that God is the same God that I'm serving today, haupitii brother, haupitii my sister. Bwana asifiwe. Believe me you, nyinyi ndio mnajifunga. Aliniuliza, angalia nyuma yako, unaona nini? Ni tangu hata chini ya maji mpaka huko. Kama ni unaweza rudi nyuma, siwezi rudi nyuma. Haleluya. Na kuniambia ondoa mguu wako hapo umekanyaga. Nikaondoa. Alisema that is the footprint of my servant Moses, ambayo iko imprinted at the bed of the ocean. Na akasema haikuandikwa kwenye Biblia. Bwana asifiwe. Hiyo ni siri ya Mungu. Akaniondoa mguu hapo umekanyaga. Haleluya. Na kama nisema hii njia imepitiwa, naweza kuwaje nimetoka? Inawezaje kuwa nimetoka kwa shida tena nirudi kule Misri tena? Bwana asifiwe. Mtu toka Misri mara moja na ya mwisho na ikakwisha. Unless wewe jitengenezee shida zako zingine za kujiwekelea. Bwana asifiwe. Victory. Bwana aliniambia. Bwana akaniambia, na wapatia vile aliniambia, sisemi vile mimi nakwambia. Bwana asifiwe. Vile alivyoniambia. Victory, hakuna maskini. Just repent. Bwana asifiwe. Just repent. Waambie watubu tu. Hii nyumba haina maskini. Alisema nenda usalimie watu wangu na watu wa nyumba yako uwasalimie. Bwana asifiwe. Na nikaja tukua pale nikawapatia habari. Habari njema. Bwana asifiwe. Akanituma kwa sababu mimi ni mtumishi wake. Akanituma waambie mwanadamu simama. Bwana asifiwe. Anene na wewe akusikizishe habari. Haleluya. Mmesahau alitumana, nenda usalimie watu wangu na watu wa nyumba yako. Nami nilikuwa na ubishi, naambia mimi sina pesa ya kwenda huko Israeli nikasalimie watu wako Israeli. Bwana asifiwe. Kama akaniambia nenda usalimie watu wangu na watu wa nyumba yako, ndio nikajua ni nani ananena nami. Bwana asifiwe. Kile alinifanyia, niliambia Joyce, I will never forget, sitajasahau kile Mungu alinifanyia that day, siku hiyo. Bwana asifiwe. Hallelujah. So there is seeing, kuna kuona, there is hearing, kusikia. Bwana asifiwe, na kutenda. Bwana asifiwe. Hayo ni baadhi ya mambo yale Roho wa Mungu Baba amenena. Tukiyafuata tu na tuyatilie maanani, utaona Mungu akizidi kukuzidisha. Bwana asifiwe. Ikiwa yeye yule aishie milele na milele, na wakati huo nilikuwa ananiambia mambo hayo, nilikuwa mfungwa. Bwana asifiwe. Nimefungwa eti niwekeni kweli, imeisha. Bwana asifiwe. Nilikuwa mfungwa, nikaona niko na kijana wangu anaitwa Evans. Evans, wakati mimi nashtakiwa pale, nikaambiwa ati nimeiba kuku, na nikaangalia kweli, nikasema maandiko yamesema hivi, Ukipata mfugo wa mtu yeyote ule au kitu chake ambacho kimepotea, ukichukue ukiweke vizuri, siku atakachokuwa akiuliza ama atakapokuwa akiuliza au kutafuta kile kitu, umwambie wewe ndio umemwekea. Bwana asifiwe. Na hayo ni maandiko imesema hivi. So mimi nilikuwa natimiza yale Mungu amesema. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni kuku wawili na bata mmoja. Bwana asifiwe. Mashtaka kule mimi nikapelekwa, wewe kwanza umeiba. Yes, nikasema ziko kwangu. Nikaona nikituma Evans, nenda uambie mamako mimi nimefungwa na ninapelekwa kwa mfalme Daudi, ati naenda kukatwa kichwa. Wale wawili walipokuwa watu walikuwa kubwa zaidi. Kama amesimama hivi, panga anashikia hapa hivi. Uone huo upanga ni mkubwa zaidi. Bwana asifiwe. Manake nililinganisha upanga ule ni mrefu mno, ati amesimama. Kwa hivyo alikuwa ni jamaa ako na kimo kirefu kunishinda zaidi. Bwana asifiwe. Na walionekana wakiwa na nguvu. But waliponipeleka kule ndani, kule tulienda, nilikuta mfalme amekalia kiti. Na mimi nikajua yule ni mfalme anaitwa Daudi. Akawa anatazama kwa jicho kwa kando tu, lakini ndevu kwa wingi. Na alikuwa mavazi yake yamefanana tu na hicho kiti chake. But wale wakanishtaki wakasema huyu mtu amefanya hivi na hivi. Nami nikasema la hasha, sikufanya hivi. Mimi hii mifugo nimeipata. Kwanza wamezidisha namba yake, ilikuwa ni tatu tu, kuku wawili na bata moja, na iko kwangu, na maandiko yameniambia hivi. Nilipomwambia huyo mfalme ya kwamba maandiko yamesema mwekee mtu mali yake, akiuliza ukampe. Bwana asifiwe. Akaniambia, akacheka, akasema hiyo ni hekima. Bwana asifiwe. Lakini hata kabla wanishtaki, yule aliyekaa kwa kiti chake kile cha enzi alisema wachaneni na huyu, ni rafiki yangu. Lakini mashtaka bado aliendesha. Nami nikaangalia upande mwingine wa kiti, nikaona Bwana Yesu kama kijana mdogo sana akiwa kule, na Suleimani upande mwingine pale, wakiwa wakinitazama kama ni vijana. Nikauliza huyu mfalme aje, na sababu nimeshtakiwa nimeambiwa nitakatwa kichwa, wewe je mfalme, yule kijana pale wewe ulipata na mama gani? Ni mke wako? Mnakumbuka sura ya Suleimani kule alitoka. Nikamuuliza mfalme, wewe ulinyongwa sababu ya yule kijana, na ulifanya mume wake ule aliyezaa ule kijana auawe kule kwenye vita, sivyo? Akacheka akafanya ha ha ha. Hiyo ni hekima zaidi. Bwana asifiwe. Wakaambiwa waachane na mimi. Wakaambiwa see no harm is done to this man. Mchunge kabisa, mpeleke asije akaone mabaya. Bwana asifiwe. Na hiyo ni kinywa cha Bwana kinanena. Ndiposa aliniambia ukirudi nenda usalimie watu. Bwana asifiwe. Uambie hakuna maskini ndani ya hiyo nyumba. Haleluya. Bwana asifiwe. Waambie watubu. Wewe ndio umejikwamisha. Mimi ndio nimejikwamisha. Lakini zaidi si mimi, ni wewe umejikwamisha. Mimi ujumbe nishakupatia. Bwana asifiwe. Mimi nilitumika. Haleluya. Na hata dakika hii hiyo message ingalipo imesimama, haibadiliki na haitabadilika, na hakuna mtu atabadilisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Haitajabadilika. Kwa nini? Thus says the Lord. Hivyo ndivyo Mungu amesema. Haleluya. Si kitu kidogo, ni kikubwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacheni tutukuze jina la Mwenyezi Mungu. Yeye yule anayekuwa na njaa leo hii, yeye yule anaona mambo sijui nini na mambo gani, hiyo ni shauri yake, amejiweka mahala pale, anajitafutia vita mwenyewe. Haleluya. Na tuone ya kwamba ati aliposema nami Roho akaniingia akanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Oh Lord God Almighty. Bwana asifiwe. Wacheni tulinue hilo jina lake takatifu. Akasema hivi ati kupitia kuwekelea watu mikono. Bwana asifiwe. Joshua Was full of the spirit of wisdom, for Moses had laid his hand on him. Bwana asifiwe. Kupitia kuwekelewa kwa mikono, anawekelewa na nani? Na hewa? Aliwekelewa na Mose. Bwana asifiwe. Mose akawa amejazika na roho ya hekima kwa ajili Musa alimwekelea mikono. Haleluya. Tufungueni hapo Deuteronomy 34. Wacheni leo tuwe na hekima hiyo, na wacheni leo hii Bwana atufanyie kazi. 34. Bwana asifiwe. Soma hapo 9. 34:9. 34:9. Deuteronomy 34:9, Kumbukumbu ya Torati 34 mstari wa 9. Tusikie Joshua alikuwa namna gani.
Nake Joshua wa Nuni agĩkorwo nĩaiyũrĩtwo nĩ roho wa ũũgĩ, nĩ ũndũ Musa nĩamũigĩrĩire moko. Nacio ciana cia Isiraeli ikĩmũigua, nake agĩka o ta ũrĩa Jehova aathĩte Musa gwĩkwo.
Amen. Hebu rudia brother, please. Rudia tu tena brother.
Nake Joshua wa Nuni agĩkorwo nĩaiyũrĩtwo nĩ roho wa ũũgĩ, nĩ ũndũ Musa nĩamũigĩrĩire moko. Nacio ciana cia Isiraeli ikĩmũigua, nake agĩka o ta ũrĩa Jehova aathĩte Musa gwĩkwo.
Amen. Soma kwa Kiswahili.
Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa.
Bwana asifiwe. Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, spirit of wisdom. Bwana asifiwe. Maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa. Bwana asifiwe. Yoshua mwana wa Nuni hakuwa na hiyo hekima kubwa vile kabla hajawekelewa mikono na Mose. Bwana asifiwe. Si ati hakuwa na akili, alikuwa na akili. Si ati alikuwa amepagaa au kichwa ni kibaya, alikuwa mtu timamu. Bwana asifiwe. Lakini hapa sasa kuna jambo lingine la kigeni limekuja kwake, jambo mwenye hajawahi kulihisi tena, jambo ambalo ni jipya kwake. Bwana asifiwe. Yoshua mwana wa Nuni amejaa roho ya hekima, maana sasa Mose alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa. Bwana asifiwe. Kama vile Bwana alimwamuru Musa. Bwana asifiwe. Nataka mshikanishe jambo hilo. Sio Musa amejifanyia jambo hili. Bwana asifiwe. Yeye ni mtumishi. Joshua ni mtumishi. Haleluya. Lakini pale mwanzoni, hata kama walipata kuishi na kwenda na Mose, hakuwa na kile kifaa, hakuwa na yule roho ambao ni wa hekima kama ilivyostahili awe naye. Bwana asifiwe. Lakini leo hii kwa sababu Bwana ameongea na Musa, si Musa amejituma. Kuna kujituma, kuna kujiambia. Bwana asifiwe. Lakini hapa Mose anatekeleza yale yale ambayo Mungu amenena, mwekee mikono huyu akapate hekima. Manake alijua huyu ataendesha kipindi kijacho. Already anatayarisha Joshua before hata Mose aende. Bwana asifiwe. Au kule anaenda. Haleluya. Na akaimpa hiyo roho ya hekima juu ya Joshua. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu leo ikafanyika nini?
Wakafanya kama Bwana alivyomwamuru nani? Musa. Yaani wana wa Israeli wakamsikiliza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaona hapa katika utumishi au katika kule kutumika au katika kule kufanya, sababu Bwana amesema mambo makubwa utendeka. Sio kwenda tu mahala blindly kama mtu ambaye haangalii haoni. Ni kwenda pale ukiwa ya kwamba utajazika kwa Roho wa Bwana. But wale ambao ni watu vuguvugu huwaabuni kitu. Na watu wengi ndani ya makanisa mengi, I can tell you, ni vuguvugu. They are neither hot or cold. Sio moto na sio baridi. Bwana asifiwe. Na hao ndio laza watu kichakani. Leo hii ni hiki, kesho hii ni kile, kwa sababu hawatii. Hawatii. Haleluya. Nami nimekuambia hivi, leo hii ni siri ya kupata nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Spiritual impartation. Mantle kutoka kwa servant ya Mungu. Haleluya. Hatuneni tunene, hatuongei tuongee, hatuendi sababu watu huenda. Bwana asifiwe. Na tusimame sababu watu simama. Kuna jambo nawafungulia moyo wangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Si ati Mungu hawezi kukubariki, ati lazima nikubariki, lakini kile amesema nitende nitatenda. Kuna siku niliwaambia mimi mtu atakanitukana, haijalishi vile unanifikiria. Mungu akisema nenda kwa hiyo nyumba ya dada ama ndugu, nitaenda. Lakini I know what you did last summer. Bwana asifiwe. I know what you did last summer. Najua kile ulisema juu yangu. Lakini Mungu akituma, hata akituma mimi sitaingia na hiyo mambo ulisema. Bwana asifiwe. Naingia na nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu. Haleluya. Siingii na usemi wako, wewe ni upuzi wako. Bwana asifiwe. Mimi naja na hekima za Mwenyezi Mungu. Amekutuma nini? And I know exactly kile ulisema. Na nimetumwa kwingi. Na nikajua tu alisema, nenda ufanye hivi kazi yake. Haleluya. Kwa nini nani alikuwa anamezwa na alikuwa aliingia ndani ya tumbo ya samaki? Alitumwa nini akaenda wapi? Si ndio hivyo? Mimi sitamezwa. Bwana asifiwe. Na unaona anang'ang'ana na Mungu ambaye wewe unaniambia watu utawachapa na hata wewe uwapigi. Yeye alikuwa anaona kuona kivumbi huko. Sivyo? Alikuwa anangoja ona kivumbi kule, Mungu ametibua watu, amewaangamiza kwa upanga. Lakini Mungu hakusema wewe makosa, yaani anaambia Mungu ni kama wewe makosa yako ni hii. Unatumana hivi lakini huwachapi. Ah, mimi naenda zangu Tarshishi bwana. Unaona? Ati akamtoroka Mungu. Bwana asifiwe. Ni wapi Mungu hayuko? Kila mahala Mungu yuko. Haleluya. Ati hata ukienda kule mapangoni, kule kuzimu, hata huko ni kama mchana akikutoa huko, hata ukitandika kitanda chako huko. Bwana asifiwe. Lakini yeye, hebu angalia sasa vita vyake vyatoka wapi na Mungu. Nimekutuma enda Nineve, unaenda Tarshishi. Ati unamtoroka Mungu. Naye samaki aka, lakini alipogundua kweli Mungu tu ndio Mwokozi, hai, nimeamini wewe ndio Mwokozi tu za kuniokoa. Haleluya. Naye Mungu akamhurumia, akasema samaki mteme ufuoni. Haleluya. Tusingoje kumezwa. Tusingoje kumezwa tena. Once umereleasiwa kutoka pale ndani ya ile tumbo dada na ndugu, usikubali kurudi mahala pale. Bwana asifiwe. Twamuona sasa huyu ndugu Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejazwa na roho ya hekima. Na hiyo ndio tunatafuta. Wacheni niwaambie. Kuna wimbo nafikiri Joyce anaujua sana, ama Sandra anajua sana wimbo. Yaimba hivi: Eli Eli lasini ya basini dhali ni ya kiroho. Oguo nĩguo Ngai wakwa njĩtĩkĩtie, ona gũtuĩka ndĩ mũgendi ndĩ thĩ ĩno, ndikagarũrũka njoke na thutha, Mwathani ndĩ hamwe na arĩa atheru. Nĩnjũĩ wanjĩtire njũke ngũtungatĩre, Rĩrĩa ngoma amenyire nyuma thutha njoe Elisisa Bakania ũhonokio umire mbaru ciaku Mwathani thakame na maĩ ikuĩte muoyo wĩra wa ma nĩ Jesu na mũteithia nĩ Roho ũguo nĩguo Ngai wakwa njĩtĩkĩtie ona gũtuĩka ndĩ mũgendi ndĩ thĩ ĩno ndikagarũrũka njoke na thutha Mwathani ndĩ hamwe na arĩa atheru rũgendo-inĩ. Bwana asifiwe. Na inasema ũira wa ma no gũcaria kĩ muoyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wimbo wa kiroho. Dada, mkiweza kuimba hiyo wimbo kila moja hapa hivi, Bwana asifiwe. I'm telling you, kuna mtu ataingia laini hapa. Niwaambie wazi. Haleluya. Nanyi toeni miili yenu iwe dhabihu mbele ya Mwenyezi Mungu. It doesn't just come. Bwana asifiwe. Hata hivyo unavyoona Joshua anawekelewa mikono na Mose anapokea roho ya hekima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ashampima. Ni Mungu ameshapima Yoshua, akaona wakati wake umewadia. Bwana asifiwe. Si kujifanya. Haleluya. Mungu ashapima Yoshua. Leo hii anakupima wewe, mimi na mimi ili tupokee. But you don't want to receive it. Hutaki kupokea. Haleluya. Bwana akisema kitu amesema, na hakuna wa kubadilisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuendeleeni, tuingie Second Kings. Second Kings chapter 3. Hallelujah. Second Kings. Bwana asifiwe. Mwajua Yesu Kristo mwana wa Mungu, yeye yule aishie milele na milele. Kuna jambo alisema, mimi sikuja kutumikiwa, nilikuja kutumika. Bwana asifiwe. Katika Second Kings yasema hivi, serving the servant of God. Bwana asifiwe. So man said, Jehoshaphat, Elisha is here who used to pour water on the hands of Elijah. Bwana asifiwe. Ati kumtumikia mtumishi wa Mungu. Mwanaume akasema, Yehoshafati, ati Elisha ndio huyu aliyekuwa akimwagilia mtumishi wa Mungu Elijah maji. Bwana asifiwe. Hebu tusome hapo Second Kings hapo tuanze 3:11. Soma kama ndivyo hivyo nimesema.
No nĩarũmanĩrĩire mũno na mehia ma Jeroboamu na Nebati.
No, Wafalme wa Pili 3 kwanza 11. Eh? Eh? Uko hapo? Okay, soma basi. 11. Yeah.
No rĩrĩ, Jehoshafatu akĩũria atĩrĩ, kaĩ gũkũ gũtarĩ mũnabii wa Jehova nĩguo atũrĩrie ũhoro he Jehova? Nake mũndũ ũmwe wa ndungata cia mũthamaki wa Isiraeli agĩcokia akiuga atĩrĩ, Elisha wa Shafatu e gũkũ, o we ũcio waitagĩrĩria Elija maĩ moko.
Amen. Soma kwa Kiswahili.
Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mkono yake Eliya.
Bwana asifiwe. Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Ni swali aliuliza. Bwana asifiwe. Yehoshafati akasema, je, hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Bwana asifiwe. Huyu anaitwa manabii ni nani? Ni servant ya Mungu. Bwana asifiwe. Ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Je, hakuna hata mmoja hapa tuweze kumuuliza mambo ya Mungu kupitia kwake? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli. Pamepatikana sasa wa kujibu. Akajibu mtumishi mmoja, one man, mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu angalieni vile kumeenda. Yehoshafati akasema, je, hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana yeye, Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa. Bwana asifiwe. Nani? Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya. Bwana asifiwe. Hebu angalieni vile kumeenda. Hakuna mtumishi hata mmoja hapa, hakuna manabii wa Bwana. Mmoja anasema kunaye. Bwana asifiwe. Kunaye amepatikana, kunaye ambaye tumemwona. Nani huyu? Si huyu mwana wa huyu Elisha mwana wa Shafati. Bwana asifiwe. Aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya. Yaani alikuwa anamtumikia nani? Alikuwa anatumikia Eliya. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu ndiye, yani sasa, na mind you, angalieni sana na mfuate kimakinifu. Wakati kuna uzo hapa kuna mtumishi wa Mungu anaweza kutuambia mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Tumuulize kwa yeye. Haleluya. Huyu mmoja anasema, anajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli anasema iko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika ile hali ya Elisha kumwagilia huyu mtumishi wa Mungu maji, already anajulikana ya kwamba kuna kazi ndani yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Si kujipa, unajua tunajifanyaga sana. Haleluya. Tunajifanya. Bwana asifiwe. Wewe ukifikiria ati hapa kuna na roho haupati. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu anasema kuna mmoja, kwani hakuna manabii wa Mungu mahala hapa hivi? Tumuulize Mungu kwa yeye. Mtu mmoja wa wale walikuwa ni wa mfalme anasemaje? Iko huyu hapa. Bwana asifiwe. Huyu by the virtue ati ya kwamba alimwagilia Elijah maji, huyu ni manabii. Bwana asifiwe. What did he receive? Double portion. Bwana asifiwe. Alipokea double portion. Alipokea ile mantle. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo dada na ndugu, if you want to serve God, Bwana asifiwe, anza pale nyuma. Bwana asifiwe. Anza pale nyuma. Haleluya. Mwagilia huyo maji aliyoko karibu na wewe. Yesu alisema sikuja kutumikiwa, nilikuja kutumika. Na niliosha watu miguu. Bwana asifiwe. Niliosha watu zaidi ya 300. Niliosha watu zaidi ya 300 huko Mondoro, Gatundu huko. Haleluya. Paka nika katika mimi na kijana na mama yao pale. Na sikujiwekelea, Mungu alisema. Bwana asifiwe. Ukaosha miguu ingine, dada, ukiambiwa utatapika wewe. Ukiambiwa osha hiyo miguu utatapika. Hata utasugua meno na Colgate, utakula Colgate. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukastahamili hiyo because Mungu alitaka tutumike. Tuache maringo ya kukaa huko Mgoya. Haleluya. Tuache maringo ya kukaa Mgoya. Niache hizo masitron zangu nilikuwa naenda nazo. Bwana asifiwe. Ushakuwa na Citroen. Athena. Umeendesha Athena? Nani ameendesha Athena hapa?
Oh, yangu. Ungenishangaa nilikuwa wapi? Hallelujah. Let me just tell you. Mungu anajua kusawazisha. Kijana, chukua, nimekupatia Athena, niko na club, niko na DS Super, gari tatu bwana. Mpaka tunatandikwa na polisi. Hallelujah. Unabarikiwa na hii, unapewa hii, unapewa na hii, lakini wacha aseme miguu. Na uje na maji moto. Uweke kwa hiyo gari. Kai, we, tumikieni Mungu.
Kutoka Sauti mpaka Mondoro.
Kutoka South Sea mpaka Mondoro na maji moto na tangi kubwa na isiwe baridi. Wabongai. We. Mondoro si kwetu mimi. Na sasa hiyo unasikia mtu anaenda kuosha, mtu anakuja tu bila anataka hata mapati pati.
Tutaleta moja aje alete ushuhuda hapa. Ule Bakuta alisema wewe uinvite
Iko mtumishi wa Mungu amesema ni muinvite aje awaletee ushuhuda.
aje atoe ushuhuda ya mambo yote wewe uambia.
Vile niwaambia si ati ni uongo. Hallelujah.
Amen.
Na mtu hata na akala. Na mwingine ametokea kupitia mali kuna nguruwe. Ikiangalia hizi kucha haidhuru. Nikajifunga tu hapa towel kama Yesu. Mke wangu pande ile wanawake, mimi ni pande ile. Lakini mimi niliosha watu wote, wanawake kwa wanaume. Hallelujah. Tukitoka hapo nani ukiinamka hivi, hauinami saa hiyo hiyo kuinamka. Unaenda kusimama hivi.
Ilikuwa ni makanisa mingi, si kanisa, ilikuwa kiongano.
Nikiunga si ati ni kanisa moja dada. Makanisa.
Ilikuwa kiongano.
Na mwingine siaje ateneke unataka magoro. Mpaka ukifikiri umemaliza ndio unaona tu sasa 20 wengine. Naye Kevin hapa maji dadi. Miguu mpaka inang'ara. Bwana asifiwe. Karibu niambiwe nioshe viatu. Lakini nilijua ni kwa nini Mungu. Ikiwa dada na ndugu umeinua hadhi yako, Mungu anakushusha. Mungu ndio utweza watu na kuwajaribu mioyo aone vile wewe ulivyo. Haleluya. Je, hapa hapana manabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya. Bwana asifiwe. Eliya alikuwa ni mtumishi wa Mungu, naye huyu alikuwa anamtumikia Eliya. Bwana asifiwe. Mtumishi kwa mtumishi. Hapa already ako na double portion. Bwana asifiwe. Wewe unauliza hivi kama kuna manabii, na already manabii huyu hapa. Bwana asifiwe. Aliachwa double portion, mantle na servant of God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ushaona baba akigawa ugavi wake kwa mtu ambaye hawezi kuangalia hiyo mali. Anaweza? Nimesikia hata wazee wengi wakisema, ai, mimi huyu siwezi mwachia mali yangu. Naomba ni mtoto wako siwezi mwachia. Sasa mimi naziko atauza siku hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Baba anakataa. Lazima akuchunguze, akuone. Je, wastahili? Kumbuka Elijah na Elisha walilishana vizuri. Bwana asifiwe. Ukiona nikienda, hakika nitakupatia hiyo manto yangu. Bwana asifiwe. Wakawa pamoja. Anasikia vijana wa manabii wanasema, kwani mkubwa wako leo anaenda? Bwana asifiwe. Kweli alikuwa anaenda. Elijah si kufa, alikufa. Elijah alipaa juu. Bwana asifiwe. Andũ a gũkũ thĩ moigaga Elijah ndarĩũka, matirĩ mamenya Elijah nĩokire thĩ ĩno. Ĩndĩ ĩrĩa Mwathani na Petero marĩ kĩrĩma, Elijah nĩgũikũrũkire. Haleluya, hamjajua hivyo. Haleluya, ni roho. Haleluya, Bwana asifiwe. Siku ile Yesu Kristo na Petro walikuwa pale mlimani, Elijah ndio alishuka dunia. Bwana asifiwe. Haleluya.
Huo ni wimbo wa kiroho. Sasa kuingia pande hiyo nasikia mambo mengine. Bwana asifiwe. Akauliza, je, kumbe huyo ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Alikuwa anamtumikia yule. Sisi tunasema ni watumishi, lakini hata homa huwezi kimbiza. Mabati kwako ikiguzwa nyumbani, siwezi nikaona usingizi. Si ni kweli? Mabati imeguzwa kwako usiku, nasikia hara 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 hara, lazima uniamshe. Bwana asifiwe. Kuna mwingine alisikia hata ni earthquake. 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 Mtetemeko wa ardhi. Anasikia tiki tiki tiki, shetani sho. Na akasema sikio nimetoka kuomba. Nawezaje kuomba tu hapa hapa saa hii hii? Then shetani anitingize kwa kitanda hivi. Na nimetoka kuomba. Bwana asifiwe. Ati ni shetani na ni mtetemeko wa ardhi. Hallelujah. Mwingine wako na bwana kitandani, mama fulani, toka usikia niwezi ikuma. Wewe ndio uangalie sitoki. Na ni mtetemeko wa ardhi. Bwana asifiwe. Na je, ukimwona malaika wa Bwana akishuka au Bwana mwenyewe akuzukie, utafanya nini siku hiyo? Hallelujah. Nani huyo alifanya hivyo? Sikumbuki nani alikuwa aliomba Mungu, alafu na ameshona vizuri na shaka shetani akatokea ati mtingiko, maroho imemkujia. Hallelujah. Tuangalieni mambo haya dada na ndugu, kwa sababu tunaona huyu mtumishi aliyemtumikia mtumishi wa Mungu, kumbe hata kuna unabii ndani yake. Bwana asifiwe. Kumbe hata kuna uponya. Na yeye tu ndiye anaambia yule jemedari, nenda ukajitoze ndani ya nini? Ya maji ya kule Yordani. Bwana asifiwe. Mara saba na utapona. Mdomo wake kunena tu, mdomo umenena. Haleluya. Mimi niwaambia leo hii ni kuwatolea siri katika hali ya kupokea upako. Bwana asifiwe, wa Roho Mtakatifu, na ili uweze kupokea hiyo mantle ya mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Wacheni kupuuza mambo mengine. Bwana asifiwe. Niliwaambia mimi sikulala, nimekuwa nikiugua, lakini Bwana ananena. Bwana asifiwe. Wacheni tutoke hapo, wacha sasa tuingie pale panaitwa Second Kings 2 hapo 2. Unaambiwa hivi, fateni kwa karibu mtumishi wake Mungu. Bwana asifiwe. Kama vile nani? Vile Elijah alisema kwa Elisha, uliza chochote kile utakacho. Bwana asifiwe. Ati akamwambia, ask what may I do for you before I'm taken away. Elisha replied, ama akajibu, tafadhali niachie mara mbili ya portion yako. Bwana asifiwe. Double portion of your spirit be upon me. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hebu tuone anasema nini hapo. Ni Second Kings 2. Hapo 2. Sio mbali, hapo 2. Second Kings 2.
Nake Elija akĩra Elisha atĩrĩ,
Umepata ni ngapi eh?
29.
2:9, yeah. Wafalme mbili, si ndio? 2:9 eh?
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ maringa mũrĩmo Elija akĩra Elisha ũũ, hoya ũndũ ũrĩa ũkwenda ngwĩke o mbere itanathengio harĩ we. Nake Elisha akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha ũngaĩre magai merĩ ma hinya wa roho waku magĩe nani.
Amen. Hallelujah. Soma kijana.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
Bwana asifiwe. Mtumishi mwema, mtiifu. Bwana asifiwe. Aliyetembea Na bwana wake, kwa sababu Elisha alimuita Elijah bwana wangu. Bwana asifiwe. Huo ni unyenyekevu mkubwa zaidi. Bwana asifiwe. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha. Bwana asifiwe. Now the servant of God, mtumishi wa Mungu anamwambia huyu mtumishi wake jambo. Bwana asifiwe. Na kabla niendelee na hapo, hebu niwaambie jambo fulani. Hebu tuangalie ni Mfalme Sulemani na utajiri wake wote. Bwana asifiwe. Tumwangalie ni leo hii. Eti vile alifanya paka yule mfalme mwanamke wa kutoka Kushi. Bwana asifiwe. Astaajabu kwa vile watumishi wake Sulemani wamevaa na wanakula. Bwana asifiwe. Tuangalie vile mtumishi Sulemani aliyekuwa mfalme na alikuwa mwana wa Daudi. Bwana asifiwe. Eti wafanyakazi wake wote walivaa vizuri na walikula vizuri, na kisha akiletewa dhahabu, fedha, almasi, mawe ambayo ni ya dhamana mno. Bwana asifiwe. Hakujali. Bwana asifiwe. Alikuwa anapatia watumishi wake waweke kwenye masto yake. Hakuyahesabu because aliwatrust. Bwana asifiwe. Aliwaamini hawatamuiba. Huyu mtumishi mwanamke wa kifalme wa kike alistaajabu, yeye akiangalia hekima ya Sulemani na akiangalia vile watumishi wake wamewekwa na chakula kile wanakula. Ukijua hata hapa saa hii kuna watu wako na maids ndani ya nyumba zao, na anaambia maid utakula tukishakula. Ni kweli? Semeni ni kweli? Na msinipiga mawe. Ni kweli? Kuna wengine wana mistreat maids. Huo ukikula tukikula. Kai. Na ni ukali na sukuma. Ukali na sukuma. Na akiwa mama amepika kuku atapita hapo kitchen karibu mara saba akihesabu hiyo nyama. Mtoto wa watu asikule. Mtoto wa watu asikule na umemwajiri kazi. Lazima uamke usiku kwenda kuhesabu hiyo. Sioni mkono. Oh Lord God Almighty. Bwana asifiwe. Msichana wenyewe umemwita ati ni kazi. Na kwako akitoka huko anatoka akiwa kipara na ni msichana. Ni kuogopa. Eh? Ati paka anakulia jikoni. TV hawezi kuona. Siwezi kaa hapo na maid kuona TV. Siwezi kaa hapo na maid kuona TV. Oye, anakupikia, anakuoshea nguo, wewe mistreat, na labda sasa anakupikia. Nakwambia jambo la kweli. Anaweka kohozi na anasema mimi sitaki kula. Sasa hiyo ameletea mume wangu koko hapo. Analetewa koko. Mnamu mistreat. Bwana asifiwe. Kuna wakati wengine watu retaliate. Bwana asifiwe. Huyo mtu ndio unaachia mtoto wako. Tumeona kwenye mavideo. Maid anapanda juu ya mtoto wa wenyewe anamkanyagia chini. Haya. Haleluya. Ana mistreat mtoto. Na wewe yaani vita zako zote anaelekeza kwa watoto wako. Ukishaishi hivi ndio unashindwa, kwani mtoto wangu nini alifanya? Hii boni nakaaga hivi. Huku ni kama kwani alianguka. Na maybe ashana zao, ashajua vile alimfanyia mtoto. Haleluya. Huyu ni Sulemani. Almasi, diamonds, gold ameletewa. Anapatia watumishi wake, nenda muweke. Inastajabisha wafalme wengine. Ati vile wanakula chakula kizuri na wamewekwa vizuri, hata mavazi ni mazuri. Bwana asifiwe. Sasa angalia hapa Elisha. Elijah na Elisha. Mmoja huyu Elisha alimtumikia Elijah akimwagilia maji anawe. Bwana asifiwe. Akimwambia bwana wangu. Sasa naye sasa anamwambiaje?
Anamwambiaje leo hii? Akamwambia, alimwambia hivi. Nimepotea kidogo.
29.
29, sorry. Akamwambia hivi. Elia akamwambia Elisha, omba kwangu. Amen. Omba kwangu lolote utakalo, anything that you want, utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Bwana asifiwe. Anaambia huyu mtumishi wake, anamwambia huyu aliyekuwa anamwagilia maji anawe. Haleluya. Elia akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee. And for sure anaomba na atatendewa. Bwana asifiwe. Kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema nakuomba, naweza kuimagine vile Elisha nakuomba, mtumishi ni mtumishi, na kuomba sehemu marudufu ya roho yako na iwe juu yangu. Yani like sijui kama atafanya ama atafanya. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu walipelekana, walikaa pamoja, huyu akimtii huyu na akimsikia huyu, tenda hivi anatenda, njoo anakuja. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakumtendea kwa sababu alimdharau ama alimchukia. Bwana asifiwe. But hii mambo yote angalieni muone ni setting yake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ni setting ya Mwenyezi Mungu. Kama vile tulivyo hapa leo hii, hii ni setting yake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ni yako, ni yangu, nipate kupokea, upate kupokea. Bwana asifiwe. Kwa moyo safi, vile usemaje, roho safi nimekupatia. Yaani hiyo jambo limebarikika kweli. Bwana asifiwe. Omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu marudufu ya roho yako iwe juu yangu. Bwana asifiwe. Sehemu marudufu ya roho yako iwe juu yangu. Yaani what you have, kile wewe mtumishi wa Mungu uko nacho kinijie mara mbili. Haleluya. Na hakiki tu kukaa hapa hewani, chaja kingie ndani yangu nami nianze kutenda sawa sawa na wewe hata na zaidi. Bwana asifiwe. Kuna mtu mwingine hawezi gawa. Hawezi gawa. Tuliona mtu anazikwa na ng'ombe yake. Tuliona mtu anazikwa na ng'ombe. Nikikufa hiyo njoo weka ndani na pesa yangu, ujitafutie zenu. Haleluya. Na watu wanafanywa hivyo. Lakini huyu amempa moyo wake, omba lolote lile. Hii sasa kuna agano linaingia hapa. Bwana asifiwe. Manake ile mantle ama ule upako utakuja mara mbili kwa Elisha. Bwana asifiwe. Awe akitenda kazi kama yeye. Bwana asifiwe. Na vivyo hivyo ndivyo kulifanyika. Haleluya. Na ile sehemu marudufu ya roho yake Elijah ikaja kwake. Bwana apewe sifa. Ukisoma hapo 10 nasemaje? Akasema umeomba neno ngumu, lakini ukiniona nitafanya nini? Hebu soma hapo.
Nake akiuga atĩrĩ, nĩ wahoya ũndũ wĩ hinya, no rĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrĩnyona ngĩeherio harĩ we-rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũrĩgũkora, no kũngĩkorwo ti ũguo, ũndũ ũcio ndũrĩgũkora.
Amen. Haleluya. Hebu soma kwa Kiswahili hapo.
Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati.
Bwana asifiwe. So ikiwa akasema umeomba neno ngumu, wewe imagine tunakwambia upatie sehemu mbili ya ile roho uko nayo. Bwana asifiwe. Yeye akasema umeomba neno ngumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Hiyo nayo ni homework. Bwana asifiwe. Hiyo nayo ilikuwa ni homework kwa nani? Kwa Elisha. Sitakuacha. Amen. Elisha akipiga kona, Elisha yuko hapa.
Bwana asifiwe. Akienda hivi niko hapa hivi. Mpaka labda atali wenda ukalale. Silali. Sema mpa masharti. Ukiniona kabla sijaondolewa kwako nitakupa. La, usiponiona hupati. Hakuna ule wakati aliambiwa utaondolewa kwako saa fulani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa ni huyu atilie bidii. Bidii. Bwana asifiwe. Mpaka akamwachia. Haleluya. Mpaka akamwachia, mpaka akampa kile kilichokuwa cha Elisha. Bwana asifiwe. Manake hiyo ni ya Elisha, na huwezi badilisha. Hauwezi badilisha. Ashapokezwa na mtumishi, na mtumishi alimwambia hata kama amesema ni kitu kigumu, nawe kaa macho. Haleluya. Kaa macho. Wale waliomuondokea Yesu Kristo wakati ule alisema kunyweni damu yangu na mwili wangu, walikuwa ni wengi sana, wakakwazwa. Bwana asifiwe. Yesu Kristo hakwenda kuwachukua, alibaki na wale kuna shara. Bwana asifiwe. Kasoro moja ule wa upotevu. Haleluya. Na hao ndio aliwapatia ugavi mkubwa zaidi. Bwana asifiwe. Nendeni ulimwenguni wote, muwabatize, muwekele mikono, waondoe mapepo, waponye, muwafufue. Bwana asifiwe. Haleluya. Ati nao wale watakaoamini mambo haya ndio itakaoandamana nao. Bwana asifiwe kanisa. Hivyo ndivyo Mungu hutenda kwa wale wote waamini. Bwana asifiwe. Na wale wote, si kusema ati mmefanya jambo baya, nimewapatia ujumbe. Bwana asifiwe. Ujumbe nimewapatia. Haleluya. Members wa kanisa la Victory, pateni kufahamu, pateni kuelewa ni kitu kipi au ni kitu gani Mungu wakati alipokuita kwa jina lako na ulipomjia Bwana, hukumjia mtu. Amen. Ulimjia Mungu kwa ajili umesikia mwito. Haleluya. Na ukumbuke ya kwamba Mungu Baba ndio mpendekeza mtu kwa Kristo Yesu. Wengi husema ati nilijipeleka, wengi husema mimi ndio nilijipeleka. Uongo wako huo, unajidanganya. Ati mimi nilijipeleka na mikono na miguu yangu. Hukujipeleka na miguu yako. Bwana asifiwe. Ni Mungu Baba alikupendekeza kwake Mwana. Bwana asifiwe. Akakuappoint na akampatia wewe yeye. Bwana asifiwe. Sasa ukisikia mtu akisema ni mimi nilijipeleka, kwa hivyo sio wewe, huo ni uongo wako. Mungu ndio mwenye hiyo kazi. Haleluya. Na ndiposa unaona ya kwamba tukiwa wana wa Mungu wa kike na wa kiume, vijana na wavulana, hata watoto wetu wachanga, Mungu anasema kwamba sitawaacha kama mayatima. Bwana asifiwe. Yesu akasema siwaachi kama mayatima. Kuna jambo lingine, nikifika kwa Baba nitawapokeza. Bwana asifiwe. Lakini sio yeye atawapokeza. Nikifika kwa Baba nitamwomba Mungu Baba, Bwana asifiwe, awapokeze Roho Msaidizi. Haleluya. How good is Jesus Christ. Angalieni muone Yesu Kristo alivyo mwema na mtakatifu. Nifikapo kwa Baba nitamuomba so that I release. Amen. I release Roho wake atujilie. Tusikae kama mayatima. It is not your choice. Sio wewe ulichagua. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe ndiye anakutetea. Yeye mwenyewe ndiye anayenitetea. Yeye mwenyewe ndiye anayenitetea. Bwana asifiwe. Anakutetea wewe vile vile. Alafu ukumbuke kuna mambo ambao members wa kanisa ni lazima pia mjue na mpate kufahamu. Haleluya. Wakati wewe mwenyewe una miss kanisa. Bwana asifiwe. Wakati wewe mwenyewe una miss kanisa, hakuna mtu anadhuriwa na ukosa kuja kwako, ni wewe peke yako. When you miss church, nobody is affected but you. Ndio unakuwa affected. Bwana asifiwe. Wakati unapoacha kazi ya Mungu kama mfanyakazi wa Mungu, Mungu Baba Utafute mwingine mpaka wewe mwenyewe unakuwa irrelevant. Ukiacha kazi ya Mungu kama mfanyakazi wa Mungu, Mungu anakureplace au mtu anaweka mtu mwingine, na wewe mwenyewe unakuwa irrelevant. Ni kama haukuishi. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe ukifikiria ni pastor unafanyia hivyo, kumbe ushakuwa irrelevant. Hata yaani like si yeye anakufanya, ni Mungu. Bwana asifiwe. When you withdraw as a worker, God replaces you on a time to the point you become irrelevant. Bwana asifiwe. Ni nani anayehitaji mwingine? Wewe ndio unahitaji Mungu. Mimi ndio nahitaji Mungu. Bwana apewe sifa. Wakati wowote ule unayekataa kusupport hata kanisa la Mungu, hata katika miradi ya kanisa hutaki kushiriki, Mungu huinua mwingine. Bwana apewe sifa. Wale ambao ni wazuri zaidi and they are serious givers. Bwana asifiwe kanisa. Wapatia message. Wewe mwenyewe ukikataa kusupport kanisa na miradi ya kanisa, God raises other better and serious givers. Mungu inua wengine wazuri hata upeana zaidi. Bwana asifiwe. Na watu serious ndani ya kanisa. Sasa tuangalie ni nani anahitaji mwingine. Mungu ndiye ananihitaji ama mimi ndio nahitaji Mungu? Mimi ndio nahitaji Mungu. Bwana asifiwe. Ukianza kupigana na kanisa ile ile wewe ambao uko ndani yake, ukianza kupigana na kanisa, you start fighting the church, Mungu kuona wewe ni adui. Unapigana na ile ile kanisa uko ndani yake. Umeunda gang ndani ya kanisa, mshikamane. Shikeni message yangu. Bwana asifiwe. Ukianza kupigana na kanisa, Mungu anakuona wewe ukiwa nini? Adui. Because enemy wangu watakuwa enemy wa Mungu. Hallelujah. And that says the Lord. Hivyo ndivyo Mungu amesema. Wakati unaacha kanisa, Bwana asifiwe. Wakati unaacha kanisa, watu wengine wakakamavu, Mungu aleta. Anakureplace there and there. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wakati unakula tithe na offering na sacrifices zile ambazo zinatakiwa kuwa za Mungu, ule utukufu ama ule wema wa Mungu Baba ama wema wa hiyo kanisa stop working for you. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila kanisa imepewa grace yake na Mwenyezi Mungu. Wacha niwaambie hivyo leo hii mpate kujua. Bwana asifiwe. Wakati unaacha kanisa, wakati ule unakula tithe, offering na sacrifice ile ambazo zimetolewa kwa kujipendea. Bwana asifiwe. Hiyo grace iko juu ya kanisa inawacha kufanya kazi juu yako. Hata mimi, ujumbe huu ni wetu wote. Wakati una gossip, unaramba kisogo kanisa. Unajua kuna watu pigana na kanisa tu na kurambaramba kisogo. Huyu, hapa tunaona, na ukimwachia hawezi. Bwana asifiwe. Ukianza kuramba kisogo kanisa kwa wale members wengine ama wale wa nje, unakuwa muasi. Unakuwa nini? Usiaminika kwa wale watumishi wengine. Bwana asifiwe. Au waumini wengine. When you gossip your church to other members or outsider, you become a rebel and disloyal worshiper. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Jambo zuri na ni tamu ukisikia. Wakati unaongea mambo machafu kuhusu kanisa, wakati unaongea mambo machafu kuhusu kanisa, wale malaika wanafanya kazi ndani ya hiyo kanisa hujiondoa kutoka kwako mara moja, penda usipende. Haleluya! Kwa sababu kila kanisa iko na malaika wake, wale ambao Mungu Baba amepatia hiyo kanisa, na hiyo ni grace imepewa juu ya kanisa. Bwana asifiwe. Eti hivi ndivyo kutakavyokaa, hivi ndivyo kutakavyoenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Na katika kanisa wa Philadelphia, katika kanisa ya Sardi, Bwana asifiwe. Tukiingia katika Ufunuo, mtasoma kabisa muone hivyo ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe. Wakati unaongea vibaya kuhusu kanisa kwa members wengine, wale malaika wanafanya kazi ndani ya kanisa ukuondokea mara moja. Bwana asifiwe. Because umekuwa rebellion. Wana wa Mungu, mimi nimetoa ujumbe wangu, mimi niwapatia kile Bwana alitaka niwapatie. Bwana asifiwe. Na zaidi ya yote, wacheni tuwe watumishi, sio watu wa kutumikiwa. Bwana asifiwe. Sikia kwamba kanisa ni sehemu yako. Haleluya. Kama vile ilivyo sehemu ya wengine. Kuna mwingine aliambiwa nani, hebu twende tukachukue viti pale. Mtu huyo alisema hivi, tafuteni wengine, sio mimi. Kiti hiki unakalia, kiti ambacho hata sasa hivi ukiamka unaachaga tu hivi hivi. Watu hawezi fikiria kuna mtu ameosha hapo na hujai kuosha na uoshi au hauipangi. Bwana asifiwe. Akienda ukaona matope pale nje, pale kuna lile chuma la kukung'uta viatu, you don't care, haujali, si wataosha. Hata unaenda hivi hivi. Bwana asifiwe. Think, nani atakaa hapo, nani amesimama hapo? Haleluya. Kanisa lichukue ni lako. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna yeye yule ambaye ni kichwa cha kanisa, Yesu Kristo. We are the body. Haleluya. Wakati unafanya hivyo, anaonaje? Nimekuja kutafuta baraka, si kuja kutafuta vita. Umetoka kwako uje utafute baraka, kila mmoja wetu atafute baraka yake, sio vita. Bwana asifiwe. Nimeachaje nyumba ya Mwenyezi Mungu? Haleluya. Je, nimeiacha ukiwa? Je, nimefanya hivi kwa sababu sio mimi uosha? Nimefanya hivi kwa sababu sio mimi, I'm not a custodian. Bwana asifiwe. Na ndiposa tunafanya kazi usiku na mchana, tumfurahishe Bwana. Haleluya. Tumfurahishe Bwana. Afurahie hiyo kazi. Hata ndiposa anapofanya jambo, anaposema tia watu wangu mafuta, kwa furaha vivyo hivyo amesema ndivyo nitakavyotimiza. Bwana asifiwe. Ndivyo nitakavyotimiza. Wafanyie hivi, ndio nitafanya hivyo alivyosema, kwa sababu si mimi nimesema, thus saith the Lord. Bwana asifiwe. Ili baraka zile anataka zije zitue, baraka zije zitue juu yetu. Bwana asifiwe. Vitu hivi tumewekewa na Mwenyezi Mungu. Vitu hivi ametufungulia milango. Haleluya. Asipofanya then, hapo ndio utasema ai, Mungu kweli simuoni. Bwana asifiwe. Mtafute angalipo anaonekana. Haleluya. Na angalipo yuko karibu na wewe. This is the time and this is the day that the Lord has made. Bwana asifiwe. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi wote. May God open your eyes and understanding as you treat and receive the mantle of grace in our season. Amen. Ati Mungu Baba akufungue macho ya ufahamu uendapo upokee mara marudufu leo hii. Haleluya. Mara marudufu leo hii. Huo upako, Bwana asifiwe, na neema kwa wakati huu, na amani ya Bwana Iwe pamoja nanyi wote leo hii na hata milele. Amen.